Karibu na sasa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo hii tuko mkoani Simiyu. Walimu wamehimizwa kupenda somo la hisabati kwa kuandaa mbinu rafiki za ufundishaji na ujifunzaji wa somo hilo zitakazosaidia kuhamasisha wanafunzi wengi kupenda kusoma somo la hesabu. Taarifa zaidi na Shaban Lupimo kutoka mkoani Simiyu.
Hisabati.
100 na ngapi?
Licha ya somo hili kubeba mustakabali wa mfumo mzima wa maisha, lakini wapo walimu wasiopenda kulifundisha.
Wengi hawakupata misingi mizuri kuanzia chini mpaka ngazi za juu katika kujifunza. Kwa hiyo wanakosa umahiri stahiki wa kuweza kusimama kulifundisha.
Na watu wao wanalikimbia toka huku chini, kuanzia kule ngazi ya msingi, ukija sekondari, sasa hapo ndo sisemi kabisa.
Hii ndiyo sababu inayoelezwa hata wanafunzi wengi kutopenda kujifunza somo hili.
Wanafunzi wengi hawapendi hesabu kwa sababu kuna wengine wanaona hesabu ni ngumu, alafu wanakuwa hawajaelewa. Kama mtu anakuwa hajaelewa, akiulizwa umeelewa, wanafuata ule mkumbo wa watu walioelewa wenyewe, unakuta wengine hawajaelewa. Kwa hiyo wenyewe walichukulia kama somo gumu, ila ukielewa ni somo jepesi.
Katika jitihada za kuhamasisha ufundishaji na ujifunzaji wa somo la hisabati, serikali kwa kushirikiana na Shule Bora imetoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi wilaya ya Busega mkoani Simiyu, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa umahiri wa kuandaa mbinu rafiki za kuwasilisha maarifa ya somo hilo kwa wanafunzi ambazo zitasaidia kuelewa kwa urahisi na hivyo kupenda kujifunza somo hilo.
Lakini somo la hisabati lilikuwa lina perform. Waliokuja kuleta mazingira magumu ya hisabati ni sisi walimu. Sisi walimu wenyewe tunaogopa hisabati.
Tumejipangia katika mpango kazi wetu ambao tunatarajia baada ya mafunzo haya kuisha tutakuwa tumeutengeneza na umekamilika, na tutakwenda kuwapelekea hata mafunzo wale walimu waliobaki kule shuleni.
Sasa matunda ya semina hii yanaanza kuonekana kwa walimu kufundisha somo hili kwa umahiri mkubwa.
Kama kwenye ufundishaji wa somo la hisabati, mtoto anatakiwa apewe nafasi kubwa ya kuhusika aidha kwenye utengenezaji wa zana yeye mwenyewe, kuna zana za kujifunzia. Kama ni kwenye uchoraji wa maumbo, mtoto ahusike yeye mwenyewe kuchora maumbo bila kucholewa. Hasa anaposhiriki zaidi kwenye kuchora, inamjengea uwezo kwanza wa kulipenda somo, lakini vile vile uwezo wa kuona kwamba somo ni jepesi.
Na ukiwa unaona kama somo hili, yani mada hii inakuchenga sana, ni bora utafute vitu mbalimbali ambavyo mtoto anaweza akafanya nini, akakuelewa.
Baadhi ya wanafunzi wanaelezea stadi za kufaulu somo la hisabati na faida za kujifunza somo hili.
Mimi hapa kilichonisababisha hadi niwe mwelewa katika somo la hesabu, kwanza lazima tuwe na vitendea kazi vya hesabu. Kuna bikari, kuna rula, kuna penseli, kuna kalamu na vitu vingi.
Mimi napenda hesabu kwa sababu kila kitu ni hesabu. Kwa mfano hata kulima ni hesabu, kupika ni hesabu, hata kama ukiwa unatembea ni hesabu.
Vifaa ambavyo vinahusiana na masuala ya hisabati wazazi waweze kuwanunulia watoto wao, sababu tunafahamu kwenye shule zetu vifaa hivyo kama mabofa yanakuwa hayapo.
Katika kuhakikisha kwamba elimu hii ni jumuishi, kundi la watoto wenye uhitaji maalum linazingatiwa.
Tunajengeana uwezo na walimu hao wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum na wale walimu wanaofundisha shule jumuishi, namna ya kuwasimamia hawa watoto wenye ulemavu.
Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Asante sana Shaban Lupimo kwa taarifa hiyo.